Watu wa Kirinyaga, wacha nichukue nafasi hii pia niwashukuru. Nyinyi ni watu wangwana na ni watu wa Mungu, kwa sababu ahadi yenu ya kwamba mtatuunga mkono na mtatuombea mulitimiza. Ndio sababu pale Kerugoya kwenda Kianderi all the way, hiyo barabara inaendelea ya Ngaru kwenda Gagoiko kwenda Kabare mpaka Mukinduri, hiyo barabara inaendelea. Barabara ya kutoka Kutus kwenda Kianyaga mpaka vile vile tena itafika Kiamutugu, barabara hiyo inaendelea. Barabara ya kutoka Mutito kwenda Baricho, hiyo barabara vile vile inaendelea. Mwaka huu tumeweka katika budget yetu tena na bado tutarudi hapa mwezi ujao na rais kuianzisha rasmi. Ningependa mjue ya kwamba katika Kirinyaga County hii tatu mpya ya barabara ya lami. Hakuna serikali ingine ambayo imejenga barabara kilomita nyingi hapa Kirinyaga kuzidi serikali ya Jubilee, na ni kwa sababu ya imani yenu na maombi yenu kwa rais na sisi wote tunaofanya kazi chini yake. Mimi vile vile nataka niwaambie ya kwamba kwa sababu ni serikali tunajali wanyonge kati yetu, tuliamua 2013 ya kwamba wale wote walio wanyonge, wazee wa miaka 70 na kwenda mbele, wale na stima hapa Kirinyaga walikuwa ni watu 28,000. Na hiyo watu 28,000 waliwekewa stima na serikali nne, ile ya mkoloni, ya Jomo, ya Moi na ya Kibaki. Watu 28,000. Lakini kwa miaka 7 serikali ya Jubilee imeongeza watu ambao wameunganishiwa stima kutoka watu 28,000 mpaka imefika sasa watu kidogo iwe ni city. Tumeweka pesa ya mambo ya maji na siwa katika Kerugoya na Kutus. Tumeweka shilingi bilioni 1.5 ya mambo ya maji na shilingi milioni 700 ya mambo ya sewage system katika hizo towns mbili. Na hiyo kazi imeanza, na vile niliwaeleza tutarudi hapa tena kuianzisha rasmi kwa sababu tunataka kubadilisha. Tumeambia watu wa National Irrigation Board wahakikishe ya kwamba hiyo program iko kwa mpango, tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula kingi, kwa sababu mpango wa serikali ya Jubilee ni kuhakikisha ya kwamba kilimo inatupatia chakula ya tumbo na kilimo inatupatia mimea ya cash crops ya kuweka pesa kwa mfuko. Ama mnatakaje watu wa Kirinyaga? Niguo. Niguo kana tiguo? Tunaelewana? So maneno ni hiyo, na mimi nataka muelewe ya kwamba hiyo barabara ya maendeleo ndio itabadilisha Kirinyaga hii na Kenya. Mjumbe asari 30,000 kila kijana ambaye anaenda kusomea ufundi na teknolojia. Wazazi mnanisikia? Kwa sababu hatutaki kijana akose kwenda kusomea ufundi na teknolojia ati mzazi hana uwezo. Ndio tumeweka pesa ya basari, kwa sababu tunataka kujenga jeshi kubwa ya vijana wa Kenya watakaotusaidia kuendesha transformation, mambo ya maendeleo na miradi ya maendeleo, wakiwa na ujuzi wa ufundi na teknolojia, kwa sababu hiyo ndio barabara ya kubadilisha taifa la Kenya. Watu wa Kirinyaga mnanielewa? Kwa hivyo tunataka story na makelele. Mnataka tuende barabara hiyo? Alafu siku hii Kenya si itachelewa maendeleo wakati tumeenda kuongea na hii watu ambao hawana mpango ya kupeleka Kenya mbele. Ama ni aje? Tunakubaliana watu wa Kirinyaga?
Mnasema tutembee hii barabara ya kuunda Kenya ama mnataka twende hiyo ya makelele na hii watu wanatupatia hadithi? Si ya kubadilisha Kenya?